Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Lakini moja kati ya mambo ambayo tunataka kukufahamisha, kama unakumbuka wiki iliyopita Marekani walianzisha kituo cha kijeshi kwa ajili ya jeshi la anga, lakini kilianzishwa kwa madhumuni ya kutumiwa na NATO. Ikumbukwe kwamba Poland ni moja kati ya mataifa ambayo yanapakana kabisa na nchi ya Ukraine, lakini pia ipo karibu kabisa na Belarus pamoja na nchi ya Urusi. Wakati huu Urusi baada ya kuona kambi hiyo ya kijeshi ya ulinzi ya makombora ya Marekani ambayo imefunguliwa hivi majuzi huko Poland, imesema kwamba kituo hicho ni miongoni mwa orodha zake za kishabaha na imepewa kipaumbele kwa ajili ya kushambuliwa. Urusi imesema kwamba itashambulia kituo hicho ikiwa kitaendelea kuwepo wakati huu. Hata hivyo, uwezo wake wa wazi wa kudhoofisha vikosi vya kuzuia vya Moscow. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova, ambaye amesema kwamba kituo hicho ni kwa ajili ya kuonyesha dharau kwa Marekani, kwani ilishaelezwa wazi katika baadhi ya mikutano ya kimataifa kwamba NATO hawapaswi kuingia karibu kabisa na mipaka ya Urusi. Wakati wa mkutano wa kila wiki siku ya Alhamisi, Maria Zakharova aliulizwa kutoa maoni yake kuhusu ufunguzi rasmi wa kituo cha kupambana na makombora cha Marekani na NATO katika nchi ya Poland huko Redzikowo wiki iliyopita, na taarifa ya Warsaw kwamba kituo hicho kinalenga moja kwa moja dhidi ya Urusi. Msemaji huyo alijibu kwamba kufunguliwa kwa kituo hicho ni hatua nyingine ya uchochezi katika safu ya vitendo vya kudhoofisha sana vya Wamarekani na washirika wao katika NATO katika nyanja ya kimkakati. Zakharova amesema kuwa hatua hiyo ni sehemu ya sera ya uharibifu ya miongo kadhaa ya kuleta miundombinu ya kijeshi ya NATO karibu na mipaka na Urusi na kusababisha kudhoofisha uthabiti wa kimkakati na kuongezeka kwa hatari ya kimkakati na kiwango cha jumla cha hatari za matumizi ya nyuklia. Kimsingi hatutaweza kukitazama hivi hivi. Lazima tuonyeshe kwamba sheria zinapaswa kufuatwa na makubaliano lazima yafuatwe, anasema Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa nchi ya Urusi. Aidha, alibainisha kuwa kituo cha Redzikowo kina uwezo wa wazi wa kudhoofisha vikosi vya kuzuia Urusi na kwamba kutokana na asili na kiwango cha vitisho vinavyotokana na aina hii ya vituo vya kijeshi vya Magharibi, kambi hiyo imeongezwa kwenye orodha ya malengo ya kipaumbele kwa uharibifu unaowezekana. Msemaji huyo aliongeza kuwa vifaa hivyo vinaweza kuharibiwa na Urusi kwa kutumia silaha nyingi za hivi punde. Moscow imetoa maoni yake juu ya msingi mpya wa NATO hasa kwa kutumia makombora mbalimbali iliyokuwa nayo, na wakati huu inadaiwa kuanza kutumia makombora yake huko nchini Ukraine baada ya kurushiwa makombora ya ATACMS yaliyotoka nchini Marekani na yale ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza. Na wakati huu siku ya Alhamisi imezindua kombora jipya ambalo limerushwa moja kwa moja nchini Ukraine, kombora la masafa marefu Intercontinental Ballistic Missile, kombora ambalo linaweza kutoka bara moja hadi bara jingine. Hata hivyo, NATO wanaendelea na mazoezi yao ya kijeshi, mazoezi ambayo yanadaiwa kwamba hayajawahi kufanyika tangu kuanzishwa kwake huko nchini Finland, na inadaiwa kwamba wametumia makombora mbalimbali karibia 11,000 katika kufanya mazoezi yao, na ni mazoezi ambayo yatachukua karibia wiki 3. Hata hivyo, Washington ilikuwa imehakikishia Moscow wakati huo kwamba misingi ya baadaye ya Romania na Poland haikulengwa dhidi ya Urusi bali dhidi ya majimbo potovu kama vile Iran au Korea Kaskazini. Walakini, akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa kambi ya Redzikowo wiki iliyopita, Rais wa Poland Andrzej Duda alikiri kwamba kituo cha ulinzi hakikuwa cha kuzuia makombora ya balistiki kutoka Iran kama ilivyodaiwa hapo awali, lakini ililenga kuiondoa Poland kutoka katika ushawishi wa Urusi kutaka kuishambulia na kuwa karibu na Marekani. Moscow pia imeshikilia kwa muda mrefu kwamba madai ya Washington kuhusu madhumuni ya kweli ya base ya Aegis yalikuwa ya uongo na kwamba yalikuwa yanatumiwa kupanua miundombinu ya NATO kuelekea mashariki na ilikusudiwa kulenga dhidi ya Urusi. Baada ya kufunguliwa kwa msingi huo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliapa kwamba Moscow itajibu kwa kuchukua hatua zinazofaa ili kuhakikisha usawa unakuwepo baina ya NATO pamoja na Urusi, lakini pia kwa kufuata miongozo ya mikutano iliyofanyika hasa ule wa Budapest. Mtazamaji, na unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.